Jambo lolote, hali yoyote ambayo inakutoa katika uwepo wa Mungu.
Jaribu ni chintu chochose Chokulavya mu uwepo wa Mulungu.
Ngoja nikwambie kitu.
Ngoja nkulonjele chinhu.
Yawezekana umesubiri mume kwa muda mrefu
Kuwezekana ulindie mlume kwa siku nyingi na yanza jaribu kwako,
na limekuwa ni jaribu kwako, au yawezekana umefukuzwa kwenye ndoa na hujui itakuwaje, kwa sababu ulitegemea utakaa na mume mpaka siku ya mwisho, lakini leo huna mume.
ayo kuwezekana uinjiliwe mndoa yako na sikumanya yo kwa sababu kategemea kwamba Mwisho, lakini usina mume Na kwa majaribu kwa mwili
na unakuta majaribu ya mwili yamekuwa mengi. Na yawezekana umeanguka kwenye dhambi mara nyingi, limekuwa ni jaribu kubwa kwako, na unajaribu kujiuliza itakuwaje, na siku zinavyozidi kwenda unagundua kwamba hufai tena.
na kuwezekana kuye mzambi mara nyingi, yawe jaribu wa sana nako na siku zinazozidi Kugundua kwamba sikufaa kabisa.
Ukijiangalia kwenye kioo unasema nimeshazeeka sasa, lakini naomba nikwambie hilo ni jaribu lako, Inabidi ubadilishe maneno na sauti za shetani inayosema umekwisha sasa, ukasema Mungu wangu amesema nitakuwa na watoto, nitakuwa na amani, na sio jambo jema mwanadamu yoyote akikaa peke yake.
Ulakilanga milole kuona nakwenda kombipa, lakini hulomba hulonjele ndio ni jaribu lako. Ibidi ubadilishe mani za shetani Utia wamalika utia Mulungu wangu kata ndio na wana, ndio na amani, na sio Mtu yose
Kwa badilisha sauti ya shetani kuwa sauti ya Mungu.
badilisha sauti ya shetani Ye sauti ya Mungu.
Yawezekana umeishiwa pesa na hata miradi yote imeshindikana.
Kuwezekana uishiwe robo na miradi yose yafuta.
Yawezekana mvua iliyopita juzi imekula hata mazao uliyokuwa umelima, ukitegemea atakuwa ni mema, lakini naomba nikwambie hilo ni jaribu lako ya kupasa usimame katika maandiko na kusema kwamba kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19 inasema na Mungu wangu atanipa kila anachokihitaji kwa kadri ya utajiri na utukufu wake.
Yawezekana mvula inakuwa juzi mpaka na mazao sikutegemea kwamba kwa ule. Lakini hulomba hulonjele Ndio ni jaribu lako. Ili uime katika maandiko na utie kwamba Kitabu cha Wafilipi sura ya 4, mstari wa 19 ikutia na Mulungu wangu yompela kila chonosaka kwa kadri ya utajiri Na utukufu wake.
Ninatamani leo ujue jaribu linakuwa gumu kama una neno la Mungu kwa ajili ya kujua maana ya jaribu.
Utamani lulu umanye kwamba jaribu lizawaha Kono sina neno la Mungu Ili umanye
Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza alijaribiwa na shetani, lakini alimshinda shetani, sio kwa sababu shetani alikuwa na maneno mazuri.
Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ile ya mstari wa kwanza yakajelwa na shetani, lakini akamshinda shetani, Sio kwa sababu shetani ana maswanu.
Shetani alitumia Biblia akamjaribu Yesu, lakini Yesu akasimama na Biblia akasema imeandikwa, akasema imeandikwa, akasema imeandikwa, na ikawa ndio mwisho wa kushinda jaribu lake.
Shetani akatumia Biblia Akamjaribu Yesu. Lakini Yesu akema na Biblia akati iandikwe, Akati iandikwe. Akati iandikwe. Na wewe ikawa mwisho.
Jaribu lolote linalokuja, hebu jaribu kuangalia neno la Mungu linasemaje.
Jaribu lolote lilikuja, Je, langa ngani za Mulungu ule.
Yawezekana umeingia katika ndoa kama kijana au kama mtu mzima, na ndoa imekuwa ni msalaba, ndoa imekuwa ni maumivu, unatamani kukimbia uwezi.
Kuwezekana uinjile ndoa kwa kijana au kwa uli mlumwaha na ndoa yanza msalaba kwako, ndoa yanza ina maumivu, Unatamani umanye sikuweza.
Naomba nikwambie hilo ni jaribu lako, Inabidi tu usikilize neno la Mungu linasemaje kuhusu jaribu hilo.
Ulomba Ndio ni jaribu yako. Kubidi ulichize Ngani za Mulungu zikuchaule.
Usihangaike na maneno ya shetani.
Ulichihangaika na makali ya shetani.
Yawezekana umeenda hospitali, wamekwambia huu ugonjwa ulimkuta babu yako, ulimkuta baba yako, ulimkuta shangazi yako, na wewe uweze kuchomoka.
Yawezekana kupita hospitali, wakulonjea utamwa uno, yako, wakapangana wakapangana shangazi yako, Na wewe sikuweza na Ulomba hulonje.
Ninapenda nikwambie, Biblia inasema mimi ni Bwana nikuponyaye, nitaondoa magonjwa kwako, nitaondoa maradhi kwako.
Biblia utia Ane ni Mulungu nikuponya. Nousa matamo kwako. Nousa matamo gose.
Usisikilize sauti ya daktari, sikiliza sauti ya Mungu inasemaje.
Uleke ulikiza sauti za shetani. Ulikize sauti ya Mulungu.
Amua kubadilisha jaribu kuwa ni baraka.
Amua badilika.